Karibu sana mwana michezo pamoja na Pacha Simba. Hii ni Nombo TV, mimi Shabani Bushiri. Kuja kuzungumza kuhusiana na michezo. Mambo mengi sana tutazungumza, lakini moja kuliko ni kuhusiana na comment ya Mohamed Dewji boss ambaye amecomment pale kwenye page ya Simba. Imeleta gumzo sana mitandaoni. Pacha Simba, mambo vipi kaka?
Kwema vipi ndugu yangu?
Fresh, umetulia?
Safi kabisa.
Mambo ni bulbul.
Safi kabisa.
Bwana, mimi nimekuja kuuliza swali la kizushi kidogo kutokana na comment ya Mohamed Dewji boss, comment transformation. Na maana kuna baadhi ya mambo hahusishi pale Simba. Nataka nijue Pacha, hiyo comment umeiona, una kipi cha kuzungumza kuhusiana na ile comment?
Unajua tuwe wa kweli kabisa. Simba sasa hivi kuna tatizo kati ya mwekezaji upande ya bodi na upande ya na upande wa nani? Ya mwekezaji.
Yeah.
Bodi na upande ya mwekezaji.
Ya wawekezaji.
Kuna vitu haviko sawa.
Ndio.
Umeelewa? Na ili wana Simba wengi pengine hawajui ama wanajua. Kwanza sisi tunasikitishwa kabisa na ujue tunapomlalamikia Mangungu, watu wengi sana wanaweza hawaelewi kwamba sisi tuna maana gani. Huyu Mangungu ndo mwenyekiti wetu sisi upande wa wanachama. Kukiwa kuna vitu ambavyo haviendi sawa, yeye kama ni mwenyekiti inatakiwa atoke asimame atuelezee sisi wanachama ama kututetea kwa aina moja au nyingine. Yeye anapokuwa na sauti, ana kauli, brother, sisi lazima tumlalamikie yeye. Umeelewa? Juzi hapa Simba tulidai kadi ya wanachama, si ndio?
Ndio.
Amepatikana mzabuni wa kutengeneza zile kadi. Na nimefurahi sana, wanasema kwamba watatengeneza kwa kiwango kikubwa. Ana uzoefu, ana experience, ana quality, itaenda mpaka kwenye visa card. Tumefurahi, lakini sasa ina maana katika upande wa mwekezaji kuna baadhi ya vitu havijakaa sawa. Na hili jambo baya kwa maslahi mapana ya Simba. Mo anasema ujue walikuwa wanasema kwamba Mo ndo anazuia nini wanachama mpya, yaani kwamba kadi zisitengenezwe. Mo anasema transformation vipi? Mbona mchakato ujue wanaokwamisha mchakato brother ni upande huu wa mwenyekiti Murtaza Mangungu. Kama Mo yukopo ndo ataki mchakato usifanyaje, usiendelee, asingeandika ile comment. Wewe ndo unazuia ule mchakato usiendelee, utaandika kitu ambacho kinakuletea vipi wewe madhara brother. Ile ni kuonyesha kwamba alivyoandika Mo ni kuonyesha jinsi gani kwamba yeye apewe ushirikiano upande wa ya wanachama brother. Ile kauli imeenda kuwavuruga pesi yote. Ile message moja imeenda kumfanya Murtaza Mangungu asilale brother. Huyu Mangungu yuko Simba, lakini mwenye kauli ni Magoli.
Kumbe
Upande huu wa bodi ndio wenye nguvu, tuwe wa kweli kabisa, na hilo pengine wana Simba wengi hawajui. Huyu Mangungu ana ndio maana juzi nilimsikia mtu fulani anazungumza kwamba huyu yupo tu, Mangungu yupo tu, yupo tu Simba brother, na ndio maana sisi tunakemea. Wewe kama mwenyekiti wetu unakuwepo vipi tu, hauna faida yoyote brother, ili jambo baya. Na ndio maana tumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wa Simba na Watanzania wote kwa ujumla, sehemu yote hakuwezi kuwa na wafalme wawili au watatu. Wewe umeona wapi klabu wa wenyekiti wanakuwa wawili? Yaani kuna mwenyekiti, kuna mwenyekiti, Kuna mfadhili.
Simba. Simba.
Brother, hili jambo ndio linatuumiza wana Simba.
Nimeona Simba.
Hili jambo mimi sijaona timu yoyote barani Afrika, duniani kwa ujumla. Nitafutie timu yoyote ile yenye wenyekiti wawili.
Simba.
Hili jambo halifai. Kila mtu ana kauli yake, kila mtu ana mambo yake brother. Hili jambo gani? Na ndio maana unakuta kuna timu Mangungu, kuna timu Mo.
Wewe timu Mo.
Unajua mimi niko timu Simba. Mimi sipo upande wa Mangungu, siko upande wa Mo, mimi niko timu, mimi naitetea Simba brother. Na ndio maana mimi natumia fursa hii kusema huyu kwenye kiongozi Mangungu hafai, aondoke. Kwa nini? Unajua kama kuna baadhi ya vitu haviendi sawa, huyu Mo anasema akatumia mabilioni ya pesa. Siku zote kwenye mkutano mkuu, kabla ujue, na hili pia Watanzania wengi walijui, kabla hujasoma ile katiba ama kabla hujasoma ile mswada fulani, lazima mwenyekiti Mo atie saini kwamba katumia kiasi gani. Sasa Mo kama ikiwa huyu mwenyekiti, ikiwa huyu bosi Ametumia zile hela hewa, kaongeza sifuri. Wewe kwa unatia saini, basi wewe unanufaika. Na ndio maana tunasema huyu nani, huyu Mangungu hafai. Inawezekana Mo kuna ujanja analeta. Inawezekana Mo ndo tatizo Simba. Mimi sikatai hilo jambo. Lakini je, wewe kama mwenyekiti wetu Mangungu, upande wetu wa bodi unachukua hatua gani? Ikiwa huyu Mo atunufaishi, pengine huyu Mo akupeni ushirikiano, wewe kama mwenyekiti Murtaza Mangungu unatoa ushauri, unatoa yani unachukua hatua gani kama wewe ni mwenyekiti wa wanachama? Kwa sababu wewe unatia saini, kama unatia saini unakubaliana nayo, na ndio maana tunasema wewe ufai. Siku zote brother, huwezi kuhesabu mbili au tatu kaacha moja. Lazima uanze moja unaenda huko. Wewe kama mwenyekiti upo, sisi wanachama na mashabiki lazima tukulalamikie, na ndio maana tunasema huyu mwenyekiti Mangungu hafai.
Kuna baadhi ya watu wanafika mbali wanazungumza kwamba pengine Simba Sport Club wangeiga hata uongozi wa Young Africans wanavyofanya nao wafanye hivyo ili muweze kufanya vizuri. Unaafiki kitu kama hicho?
Brother, mimi bwana, unaponitajia uongozi wa Yanga natamani nilie.
Kwa nini?
Unaponitajia engineer machozi yananitoka.
Kwa nini?
Na mimi nitumie fursa hii kukwambia, hebu waambie mashabiki wote wa Yanga wamefanikiwa kwenye uongozi.
Wamefanikiwa?
Wanaona mateso tunawapitia, wasiruhusu kumpoteza huyu engineer.
Wakimpoteza wamekwisha.
Na ndio maana mimi nilizungumza sehemu fulani, tubadilishane uongozi na Yanga. Yanga watupe engineer, si tuwape Mangungu, ili waone hii adhabu ambayo sisi tunapitia. Brother, katika kitu ambacho Yanga wamefanikiwa basi uongozi.
Unaamini engineer akija Simba atafanya vizuri?
Unajua, unapomzungumzia engineer ni unapozungumzia engineer, engineer ni mtu ambaye kwanza ameenda shule.
Mdogo. Mdogo.
Kwanza engineer ni kiongozi bora. Kwanza engineer na roho safi, brother. Kupata watu kama wale ni 10 kwa mmoja. Huyu engineer kuwa kiongozi FIFA hajaenda kwa bahati mbaya.
Ndio.
Na mimi nitumie fursa hii, wana Yanga, msimpoteze huyu mtu.
Mtalia.
Huyu engineer hana baya. Engineer ana shida. Wana Yanga mnalielewa hili? Huyu engineer mtu brother, siku zote wewe ukitaka kujiona utajiri fulani, kai kafate maskini. Yanga tu, hebu njooni kwa sisi wana Simba tunavolia, ndio mtaona thamani ya engineer. Engineer ni kiongozi bora.
Shukrani sana pacha.